Tarehe 20 Agosti mwaka 1989, polisi wanapokea simu ya 911 na kupewa taarifa ya mauaji ya watu wawili katika mtaa wa watu wenye nazo na maarufu Beverly Hills huko nchini Marekani.
What's the problem? What's the problem? Someone killed my parents. Pardon me? Someone killed my parents. What?
Polisi wanafunga safari na kwenda walipoelekezwa. Ni huzuni, mke na mume wamechakazwa miili yao kwa risasi na watu wasiojulikana, na nje ya nyumba yao wanamuona kijana aliyejinamia akilia kwa uchungu. Polisi wanagundua kuwa huyu ni mmoja kati ya watoto wawili wa kiume wa marehemu hao. Baada ya miaka 7 ya kesi kurindima mahakamani na taifa zima kuifuatilia kesi hiyo, wauaji halisi wanapatikana na si wengine bali ni watoto wa marehemu hao walioitwa Jose na Mary maarufu kama Kitty. Karibu sana Bongo Fasta, na hii ni episodi ya pili ya Kesi Nzito. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nimekueleza kwa kifupi kinachoendelea hapa. Ni kesi ambayo mpaka leo haijawahi futika kichwani kwa kila aliyewahi kuifuatilia. Wazazi kuuawa na watoto zao kipenzi. Kisa nini na ilikuwaje? Ni matumaini yangu uko tayari ni kurudishe mwanzo kabisa wa kisa hiki. Kwanza kabisa tuwafahamu marehemu, yani Jose na Mary. Baada ya mapinduzi ya Cuba miaka ya 90, Jose kijana aliyezaliwa Cuba alihamia nchini Marekani ambako alifikia kwa shangazi yake. Baada ya kuanza masomo, alifanikiwa kupata ufadhili kutokana na umahiri wake wa kuogelea. Maisha yaliendelea na hapo mbeleni akamuoa mwanamke aliyeitwa Mary au Kitty, mrembo na mwanamitindo. Jose alikuwa akipambana sana kuhakikisha maisha yake yanakuwa vizuri, na hiyo ilipelekea afanye kazi za aina mbalimbali. Hivyo kutokana na juhudi zake alifanikiwa kutoka kuwa mwosha vyombo katika mahoteli mpaka kuwa mmoja wa wafanyabiashara katika kiwanda cha burudani. Maisha yalikuwa yanazidi kwa upande wake, na baada ya muda aliamua kujiingiza katika biashara ya filamu, na hapo ndipo alipohamia Los Angeles ili Jose aweze kuwa karibu na kitovu cha biashara hiyo, yani Hollywood. Walikuwa wamefanikiwa sana na hawakuhamia tu Hollywood, bali walihamia katika eneo ghali kabisa Hollywood, na nyumba waliokuwa wakiishi ni nyumba ambayo iliwahi kuwa milki ya Michael Jackson kipindi fulani hapo nyuma. Hivyo unaweza kupata picha level walizokuwa wakiishi. Sasa turudi kwa vijana hawa waliochukua uhai wa wazazi wao, tena wote wawili kwa pamoja. Wakati mauaji yanatokea, kijana Eric alikuwa na umri wa miaka 21, huku mdogo wake Larry akiwa na umri wa miaka 18. Hivyo kisheria walikuwa ni watu wazima tayari. Larry alikuwa mchezaji mzuri sana wa tennis, alikuwa akishaanza kupata umaarufu mdogo mdogo, hivyo alionekana kuja kuwa mcheza tennis mkubwa hapo baadaye. Kutokana na mapenzi yake na mchezo huo, alifanikiwa kusababisha kaka yake Eric naye apende mchezo huo kiasi kwamba akawa mchezaji mzuri kuliko mdogo wake. Ilifika muda Eric akawekwa kwenye orodha ya chipukizi makini kwenye mchezo huo kitaifa, na nyuma yao kulikuwa na mkono wa baba yao akiwa support kwa kila kitu. Hivyo hawakuwa na namna zaidi ya kuja kuwa wacheza tennis matajiri hapo baadaye. Tatizo moja tu lilikuwepo kati yao. Baba yao alikuwa akiwasukuma sana kufanya mambo, hata pale walipokuwa wamechoka alizidi kuwakandamiza na kuwataka wafanye kwa bidii. Hivyo baada ya kuhamia Hollywood, Eric alianza kujihusisha na magenge ya kihalifu wakifanya udokozi na utapeli wa hapa na pale, huku mdogo wake Larry akifukuzwa chuo kutokana na kutumia kazi za watu wengine katika masomo yake kinyume na sheria. Taratibu maisha yao yalianza kutoka nje ya reli. Sasa turudi siku ya tukio. Baada ya polisi kufika na kuitazama miili ya wanandoa hao, jambo la kwanza lililowajia kichwani ni uwezekano wa kuwa mauaji hayo yalifanywa na magenge ya kihalifu, kwani miili hiyo haikuwa imeuawa kistaarabu, bali ilikuwa na matundu ya risasi kila sehemu. Kwa maana nyingine, wanandoa hao walimiminiwa risasi za kutosha na mtu aliyedhamiria kuwaua kikatili. Hivyo moja kwa moja polisi wakakubaliana waanze upelelezi, wakianza na wapinzani wa kibiashara wa Bwana Jose pamoja na mtayarishaji wa video za ngono ambaye walikuwa wakipishana sana na Bwana Jose. Polisi walipochukua maelezo ya vijana hao, walisema kwa mujibu wa vijana hao, usiku wa tukio walienda kuangalia filamu na baadaye ikabidi warudi nyumbani mara moja kwenda kuchukua kitambulisho cha Eric, lakini walipofika walikuta miili ya wazazi wao ikivuja damu. Ndipo walipoamua kupiga simu 911.
Polisi waliamini, kwani kama nilivyokueleza kuwa polisi aliitikia simu hiyo, alifika na kumkuta kijana Eric akilia sana nje ya nyumba yao. Hivyo hakuna namna vijana hao wangedhaniwa kuhusika. Hivyo hata baada ya maelezo hayo na uchunguzi kuendelea, hawakuwahi kudhaniwa wala kuonekana kama watuhumiwa katika mauaji ya wazazi wao. Ni mpaka pale walipoanza kuonyesha tabia tofauti. Kwa miezi kadhaa iliyofuata, vijana hawa hawakuonekana kama watu waliopoteza wazazi wawili kwa pamoja, bali walionekana ni kama watu walioshinda mchezo wa bahati nasibu, huku wakifanya manunuzi ya vitu ghali, bila kusahau safari za hapa na pale. Ndani ya miezi 6 walichakaza dola 700,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.6 kwa fedha ya Kitanzania ya wakati huo. Hivyo unaweza kupiga hesabu kwamba hivi sasa inaweza hata kufikia bilioni 2. Licha ya hayo kutokea, hakukuwa na yoyote aliyedhani kuwa vijana hao wanaweza kuwa wanahusika na mauaji kwa namna moja au nyingine. Walionekana ni watoto wa kitajiri tu wenye matumizi mabaya ya pesa, lakini ukweli ulikuja kujulikana kisa mapenzi. Kama unakumbuka, nimekueleza kuwa Eric baada ya kuhamia Hollywood alianza kujihusisha na makundi ya magenge madogo madogo. Hivyo mwaka 1988, yani mwaka mmoja kabla ya mauaji, kijana huyo alikamatwa na baada ya kupelekwa mahakamani, hakimu aliamuru kijana huyo aende kufanyiwa therapy na mtu aliyeitwa Dr. Jerome Oziel. Eric alifanya kama alivyoamriwa na mahakama na mwisho wa siku akamaliza therapy yake. Lakini mara baada ya mauaji kutokea, Dr. Oziel alimtafuta Eric na wakaanza kuonana na vijana hao kwa pamoja. Baada ya therapy kadhaa, Eric alikiri kuwaua wazazi wake, jambo ambalo daktari huyo alilitunza. Na kama ujuavyo mapenzi na kesi hiyo ilivyo kubwa, Dr. Oziel akamweleza mpenzi wake aliyeitwa Juladon Smith. Na hapo ndipo kila kitu kilikuwa kinaelekea ukingoni. Wakati therapy hizo zikiendelea, Dr. Oziel alifanikiwa kuwarekodi vijana hao, na Eric alisikika akisema alimuua mama yake ili kumuondoa kwenye mateso aliyokuwa anapitia. Lakini pia katika mkanda huo, Larry naye alisikika akikiri kuwa walifanya mauaji hayo kwa pamoja, yaani yeye na kaka yake. Kama wasemavyo, mganga hajigangi. Dr. Oziel naye alikuwa anapitia magumu katika mahusiano yake, na ikafika kipindi mpenzi wake huyo aliyeitwa Juladon alidai kuwa Dr. Oziel alikuwa akimpiga, na kitendo hicho kilimfanya aende polisi na kusema kuwa vijana hao ndio waliofanya mauaji ya wazazi wao, na wamekiri mbele ya Dr. Oziel na ushahidi wa mkanda nao. Baada ya polisi kusikiliza mkanda wenye sauti za vijana hao, mara moja walianzisha mkakati wa kuwakamata. Larry walimkamata mapema baada ya ushahidi kupelekwa na mwanamama Juladon, lakini Eric alijipeleka mwenyewe kituoni, kwani wakati ushahidi unapelekwa yeye alikuwa Israel akifurahia maisha, na rasmi wakawa chini ya ulinzi, na rasmi kesi ikaanza, huku wao wakiwa watuhumiwa. Kutokana na kuwa wawili hao walikiri kufanya mauaji wakiwa wanafanyiwa therapy, ulimwengu wa sheria ulikuwa na kigugumizi kukubali kanda hizo kama ushahidi wa mahakamani. Hivyo iliichukua mahakama miaka 2 kung'amua hilo. Mwishowe kanda 2 kati ya 3 zikakubalika kutumika kama ushahidi, na vijana hao wakafunguliwa rasmi kesi ya mauaji ya kukusudia. Kesi yao ilikuwa kubwa sana. Wakati huo kulikuwa na kituo cha luninga kilichoitwa Court TV ambacho kwa mara ya kwanza kilipata umaarufu mkubwa kupitia kesi hiyo. Katika utetezi wao, wakili wa vijana hao walisema kuwa vijana hao walifanya mauaji hayo kama njia ya kujihami, kwani ni dhahiri baba yao alikuwa katili kwao kipindi chote cha maisha yao. Lakini pia mama yao alikuwa hawajali na alikuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na pombe kupita kiasi. Wakati kesi hiyo ikiendelea, ilifika wakati vijana hao walidai kuwa baba yao alikuwa akiwanyanyasa kingono. Jambo hilo liliiweka kesi hiyo kwenye sura mpya, lakini kila mara mahakama ilipokumbushwa jinsi walivyowaua wazazi wao kikatili, hakukuwa na njia wangeweza kutoka bila hatia, licha ya wakili wao kudai kuwa vijana hao hawakufanya kosa hilo kwa kukusudia, na kuna asilimia kubwa Dr. Oziel aliwalaghai kitaalam kiasi kwamba wakakiri kosa hilo. Baada ya vijana hao kushindwa kuthibitisha kuwa wao hawana hatia, mahakama iliwahukumu kifungo cha maisha bila ya msamaha na wakapelekwa magereza tofauti kutumikia vifungo vyao, na mwaka 2018 walikubaliwa kukaa gereza moja. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.